Fanadaba, Uislamu unaita ila akhdhi alfaqiri, kuelekea kuchukua yule fakiri huquqihi, haki zake kamila, zilizokuwa kamili. Sio kwamba kazaliwa katika familia ya kimaskini kwamba ndo mpaka anakufa awe maskini, na kwamba Uislamu haujamtizama mtu kama huyu, haujampa haki zake, afike akana kufuru, wafike kuomba njiani. Na wallahi wanapata, wanabeba dhima kubwa sana wale ambao wana mali na kuwa wanaangalia tu watu. Mtu anaziniwa mtaa mzima unaujua uchi wa mwanamke fulani, maskini, ana watoto, labda kafiwa na mumewe, anajitizama na kujitathmini, nitakula nini mimi, watoto nitawalisha nini hawa? Kwa nini nipate tabu na Mwenyezi Mungu kanipa silaha moja matata sana. Mijana dume yote akili zao zinawaruka kwenye kitu kama hicho, na Mwenyezi Mungu kaniumba, kanipa umbile zuri, kanipa mahipsi, kanipa mashavu, kanipa mipaja, kanipa kadha, kanipa kadha. Kwa nini mimi nikitoka sivae nguo za kunibana nikawavutia wanaume wakaja wakanipa pesa zao bila kuwalazimisha mimi, bila kuwalazimisha? Anakuja mtu mwenyewe, wallahi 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 thumma billahi thumma tallahi. Kuna siku katika pita pita zangu nilipita pahala moja, pana guest fulani kichochoroni, namkuta prostitute mmoja na mvulana mmoja wanapatana bei katika tukio la zinaa, wanapatana bei. Yule bwana sijui kaambiwa kiasi gani, sijui kaambiwa bao moja kiasi gani, lakini ni kwamba washapatana. Sasa lile prostitute linamng'ang'ania yule mwanamume, anamwambia lete na hizo. Ni kwamba inaonyesha kashapewa chake, lakini lete na hizo. Jamaa anapatana, labda kampa kamili au hakumpa kamili, pengine labda ilikuwa mathalan bao moja 10,000, kashatoa 9,000. Sasa mazingira kama hayo, anamwambia lete na hiyo 1,000. Yule bwana anapatana, hii niachie bwana, hii angalau nipate nauli. Khabithi mkubwa wewe, tanauli hana, shenzi mkubwa, pengine kaacha mke huko, anakuja huku anakwenda anapatana kwa prostitutes. Basi mimi nipo ninayataka yale mambo. Uislamu umetukataza kushughulikia mambo ambayo hayatuhusu, lakini niligusa kidogo, niligusa kwanza, kwa sababu ningezungumza nini leo hapa kama sikulishuhudia tukio hilo? Kataka nilijue. Allah nisamehe kama nimefanya kosa. Nikapunguza mwendo kidogo kidogo. Lile prostitute linamwambia yule mwanamume, we, anamuuliza hii bora au hiyo ndo bora? Mlielewa ile swali? Hii bora au hiyo ndo bora? Moyoni mwangu ukasema tandandanda. Atajibu nini huyu? Jamaa wasi wasi katamka, hiyo ndo bora, shika na hii basi. Haya, ndivyo mambo yalivyo. Ndivyo moyoni mwangu ninasema inna lillahi wa inna ilaihi. Kwa najua ndio maana watu wa kwetu, jamaa zetu kule Watumbatu, sijui ndio wapi kule, wana msemo wanasema hivi, mambo haya mawili hayana shehe, hayana nani, mtu yote anaweza kateleza hapa kwenye pesa na kwenye mambo yetu haya. Hatari kubwa sana mambo haya. Na Mtume kasema sikuacha fitna kubwa baada ya mimi kuondoka duniani isipokuwa wanaume, isipokuwa fitna ya wanawake. Kwa hivyo mwanamke anaweza akahisi kitu hichi ninacho, na wanaume wanafahamu kwamba hichi ni bora kuliko hata pesa. Kama jamaa alivyojibu huyo, anaulizwa hii bora au hicho kipesa chako ndo bora? Anasema hicho ndo bora mama. Anaambia toa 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 toa, nipe nipe. Na kama mfukoni umo unavyovieliwe, toa bwana we, nikupe mambo hujapata kupata, mimi mtanga hapo wewe, namna kadha. Mambo yanakwenda kama hivyo. Mwanamke anatumia kiungo chake hicho alichopewa na Allah kujipatia riziki yake. Masuhulia kama haya wanayobeba matajiri, lau kama wanawachukua kitongoji kama kile na kuwasaidia kufunguliwa miradi pamoja, kama wanaweza kusema serikali haijali hii, serikali ni ya matohuti, haijali maslahi ya umma. Lau kama pangelikuwa na amirul mu'minin ingekuwa angalau.
Anazunguka mitaani kuangalia na nani wana haja, lakini wao wanashibisha matumbo yao. Hawa viongozi wetu hung'ang'ania madaraka kwa ajili ya kunenepesha matumbo yao. Watakushughulikia wewe bwana? Wakushughulikia wewe vipi? Ni kwamba dhima zinabebwa katika kila upande, kuanzia upande wa viongozi na kuanzia kwa upande wenye mali. Mwenyezi Mungu anasema wa fi amwalihim haqqun ma'lumun, katika hali za hawa kuna haki maalum.